Andika agano katika jina. Jina lolote ni maneno ambayo mtu au kitu hujulikana nalo, ama inaelezea sifa ya huyo mtu ama kitu. Kwa hiyo jina ni maneno yaliyowekwa katika mfumo wa kumwelezea mtu ama kitu ama kukitaja kitu ama mtu. Kwa hiyo ukiona ninaitwa Pastor Godfrey, ni jina nililopewa kunielezea mimi. Na ninapotajwa Godfrey, kuna aina ya sifa ambazo zinaingia moja kwa moja kwenye akili yako. Ni tofauti na ukiniita Beatrice. Yaani leo hii nikianza kuitwa Beatrice, okay, pastor yako anaitwa nani? Huwezi ukalitaja tu jina. Anaitwa Beatrice au anaitwa Simon. Straight utasema Godfrey kwa sababu linaelezea sifa ya huyo mtu. Tukikitaja kiti, kinachokuja mbele zako ni sifa ya kile ulichokitamka. Ukitaja kitu utaanza kuona kuna miguu minne, utaona kuna sehemu mtu atakaa kitako, utaona kuna sehemu ya kuegamia. Ukitaja kistuli, huwezi ukakitaja kiti ni kistuli, kwa sababu jina la kiti lina sifa zilizobeba nini? Kiti, tofauti na nini? Na kistuli. Kuna nyumba za chini na kuna nyumba za gorofa. Huwezi ukasema jengo letu ni gorofa, kwa sababu neno gorofa lina sifa ya kitu kuitwa nini? Kuitwa gorofa. Ukitaja shati ni jina. Huwezi ukasema hii suruali kuanzia leo itaitwa nini? Kwa sababu sifa ya shati haipo katika suruali. Kwa hiyo jina lolote ni utambulisho wa hicho kitu katika dunia hii. Kingine, kila kitu duniani kimebebwa na jina ambalo ni utambulisho wake wa kitabia, wa nguvu, wa ushawishi ama udhaifu. Narudia tena, kitu chochote duniani kimebebwa na jina, na hilo jina ni utambulisho wa kitabia, utambulisho wa nguvu, utambulisho wa ushawishi ama udhaifu. Nikisema utambulisho wa kitabia ama nguvu, tukimtaja simba, kuna picha na tabia za simba unazo kichwani zinakuja. Na tukimtaja paka, ni rahisi ukawatofautisha, kwa sababu jina paka lina tabia za paka. Huwezi ukamtaja paka akawa na sifa za nini? Za simba. Ukimtaja waziri ni jina katika cheo, ni tofauti na mwalimu. Kwa hiyo jina lolote ni utambulisho unaotambulisha aidha nguvu, sifa, ushawishi, lakini pia udhaifu. Tukitaja kansa, ni jina lakini linaelezea udhaifu wa kitu fulani. Tukitaja malaria ni jina lakini linaelezea sifa ya udhaifu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema huyu ni simba, kwa sababu ya hilo jina, kuna tabia unaanza kuziona kwake. Kuna watu wanaitwa simba, Simba wa kabila, najua simba gani mlikuwa mnamaanisha, lakini mimi namjua simba mmoja tu, Yesu Kristo. Simba wa kabila la nini?
Na ubaya hatuna mtu anaitwa Yanga. Pointi 3 hatupewi. Hamtaki kuingiza timu basi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaja jina kiroboto, kuna tabia za viroboto zinaanza kwenda kwa huyo mtu. Kwa sababu nilisema jina lolote ni utambulisho, si ndio? Na inaelezea sifa ya mtu. Sasa kitu kingine, jina mbali na kuwa na utambulisho duniani, lakini pia jina ni utambulisho rohoni. Katika ulimwengu wa roho, jina linabeba mamlaka. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Means jina katika ulimwengu wa roho limebeba nini? Authority, mamlaka. Kwa hiyo jina lako usilione duniani tu wanakuita, mbinguni pia jina lako, ama duniani ama gizani, jina lako lipo sehemu fulani kwenye sehemu ya mamlaka. Lakini pia jina kwenye ulimwengu wa roho limebeba cheo, nafasi. Lakini pia jina lako lina nguvu. Kwa hiyo kama lina nguvu, pia kuna majina kwenye ulimwengu wa roho yana udhaifu. Kama lina mamlaka, pia kuna majina kwenye ulimwengu wa roho hayana mamlaka, na yenyewe ni majina. Ninasikitika watu wa wengine mnaniangalia hata muandiki. Mnazipata wapi hizi notes? Au ndo mnaenda YouTube? Kama unaenda YouTube au unarekodi sawa. Unajua kuna wengine hawawezi kuandika na kusikiliza, eh? Lazima wasikilize baadaye ndo andike. Hiyo ni sawa. Lakini hakikisha, ni somo kubwa sana. Hakikisha una sehemu, una kumbukumbu. Pia jina kwenye ulimwengu wa roho ni mlango. It's a spiritual door. Kwa hiyo inaweza ikaruhusu roho kuingia ama roho kutoka. Jina. Ndio maana tunasema kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza come out. Na unashangaa nguvu za giza zinafanya nini? Zinatoka. Na kwa jina la Yesu tunasema ukajazwe Roho Mtakatifu kwa jina. So any name is a spiritual door to allow some spirit to come in or to come out. Kila jina lina sifa ya kuwa mlango kwenye ulimwengu wa roho. Baadaye utanielewa. Kuna watu baada ya ibada mtabadilisha majina, kwa sababu ujuage aliyekupa jina alikuwa amefungua mlango gani kwenye maisha yako. Ulilipokea tu jina. Na huu mtindo wa kusema baba ndo ametoa jina, baba yako katoa jina au mama ndo ameamua kutoa jina. Okay, alikuwa upande gani wa mamlaka wakati anatoa hilo jina? Narudia tena katika kitu tunapigia mstari, pigia mstari. Jina is a spiritual door. Jina ni mlango wa kiroho. Unaweza ukaruhusu nguvu za kiroho, eza za giza ama za nuru, kuweza kuingia ama kutoka kwenye maisha yako. Kuna majina kwa sababu ni mlango, yana uwezo wa kubeba baraka ambazo Mungu anataka kuachilia kwenye maisha yako. Kuna aina ya majina yanavuta baraka. Na kesho nitaendelea, nagusia tu leo. Mungu kwenye Mwanzo 17, Mungu anaingia agano na Abraham. Anamwambia, ninataka nikubariki, lakini baraka hizi hazitokuwa katika jina lako uliotoka nalo Uru ya Kaldayo, jina lako Abraham. Nataka nilibadilishe jina lako litoke Abraham na liwe Ibrahim. Kwa sababu jina Abraham ni jina la miungu ya kwenu. Kuna aina ya baraka zangu mimi Mungu halitaweza kubeba. Hello?
Yaani Mungu anamuona mtoto wake, lakini kwa aina ya baraka ambazo anataka kuachilia kwenye maisha ya Abraham, anasema jina ambalo unalo halina uwezo wa kubeba baraka zangu nazotaka kukuachia. Kwa hiyo kabla sijaziachia hizi baraka, cha kwanza ninataka nilibadilishe jina lako. Hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Na katika jina Ibrahimu ndipo nitakapoweka baraka zangu ili uweze kutembea nazo. Na mke wako pia Sarai. Kwa jina la Sarai ni jina alilopewa na miungu ya kwao Uru wa Kaldayo. Kwa maana hiyo kuna uzao hautaweza kukaa kwa sababu ya jina Sarai. So I must change the name. Lazima nilibadilishe jina lake ili niweze kuachilia uzao kwenye jina nitakalompa mimi Mungu. Sasa kama Mungu ana uwezo wa kubadilisha majina ya watu waliotembea nao, who are you? Ndio maana watu wakijaga kwangu wanasema, baba nataka nibatizwe nibadilishe jina, hata sina tatizo. Naambia kama kuna mwimbaji mmoja mashuhuri anaitwa Gwamaka Mwakalinga. Tunamjua wote. Sasa hivi haitwi Gwamaka. Sasa hivi anaitwa nani? Josiah. Pastor Josiah. Watu wamemwataki, lakini nikamwambia hamjui katika ulimwengu wa roho nini anamaanisha. Kama Yakobo anabadilishiwa jina, naambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo. Utaitwa nani? Israeli. Means kuna siri usipoijua kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia tutakapozidi kwenda, ndio maana nasema ukiuje, unaweza usibadilishe jina lakini ukalitakasa. Ukalitakasa jina. Kwa hiyo kuna njia mbili, aidha ubadilishe ama ulitakase jina kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna majina yanaweza yakabeba baraka, lakini pia kuna majina yanaweza yakabeba laana. Kuna majina yanaweza yakabeba mikosi. Kuna majina yanaweza yakabeba dharau. Na kuna majina yanaweza yakabeba kutukanwa. Kama kuna majina yamebeba heshima, pia kuna majina hayajabeba heshima. Nadhani kwenye vitabu vya Injili ama Matendo anasema kuna vyombo vingi, si ndio? Vipo vyombo vyenye heshima na visivyo na nini? Na heshima. Kwa hiyo yako majina yenye heshima. Nachozungumzia sio katika ulimwengu wa damu na nyama, ninazungumzia katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumzia laana ipo katika damu na nyama, zipo rohoni. Manifestation yake inatokea wapi? Mwilini, udhihirisho wake. Kwa hiyo kuna majina ukiyatamka kwenye ulimwengu wa roho, yanajua hayo majina yamebeba nini bila wewe kujua. Yeyote anayenisikiliza siku ya leo, usipangiwe jina na mtu kuhusu mtoto wako. Sio kama naeleweka. Asije mtu hata kama ana cheo kiasi gani kwenye familia yako akatoa jina la mtoto wako, kataa. Mungu akusemeshe wewe kumpa jina mtoto wako. Kwa sababu jina ni mlango. Jina limebeba baraka ama jina limebeba laana. Jina limebeba heshima ama jina limebeba nini? Mikosi. I will show you today. Na leo sikimbii, leo naenda taratibu, dozi ingie. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yoyote akiwa anazaliwa, akitoka tu mtoto yoyote, kitu cha kwanza ambacho kinafanyika, mtoto hupewa jina. Mtoto apewage utajiri. Mtoto apewage heshima. Mtoto anapewa nini? Jina. Kwa hiyo jina ni kifunguo cha mtoto duniani kuwa vile sawasawa na jina ulilompa. Na hilo jina ndilo linaloweza likadetermine umbali ambao anaenda kwenda. Linaweza likadetermine vitu vya kiroho ambavyo vinaweza vikafanyika kwenye maisha yake. Wakati Mungu anaumba, ukisoma katika Mwanzo 1 inaanza, Mungu akaumba jua, anatoa jina. Mungu akaumba usiku, ni jina. Mungu akaumba wanyama, ni jina. Yaani unaona kila kitu Mungu akaumba anatoa jina. Mungu akaumba anatoa jina. Mungu akaumba anatoa jina. Chochote ambacho Mungu alikuwa anakifanya kabla ya sifa zingine, cha kwanza anaweka jina. Na ndani ya lile jina ndipo zile sifa zinaanza kutokea.
Kwa hiyo jina limebeba sifa zako zote. Jina limebeba kesho yako. Jina limebeba baraka zako. Jina limebeba kama ni laana, laana yako. Yaani jina ni kibebeo katika ulimwengu wa roho kuweza kutembea na wewe. Ninapoitwa Godfrey, kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinamaanishwa katika jina Godfrey. Ikiitwa Penzila, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinamaanishwa kuhusu nini? Penzila ni kibebeo cha sifa, baraka, mikosi, laana, chochote jina. Kwa hiyo mtu anaweza akakufunga wewe au akafunga uzao wako kupitia nini? Jina. Ukisoma nifungulie Mwanzo 5:20. No, 5 Mwanzo 2. Mwanzo 5 mstari wa 2.
Mwanzo 5 mstari wa 2. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam, siku ile walipoumbwa.
Sikiliza, Mungu anasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, alafu akawapa jina. Jina gani? Adam. Kwa hiyo MJ Dennis na Penzila, nakuomba Penzila. Mungu alipomuumba mwanaume, Mungu alipomuumba mwanamke, Mungu hakumuita mwanamke Eva. Ila Mungu akiwa anawaangalia anawaita nani? Adamu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akienda kwa Eva alikuwa anamuita Adamu. Na Mungu alipokuwa anakuja kwa mwanaume alikuwa anamuita nani? Adamu. Kwa nini Mungu hakutoa majina mawili? Kwa sababu Mungu alikuwa anamaanisha jina lililobeba baraka kwa wote wawili. Mungu alipokuwa anawaita Adamu alikuwa hamaanishi Adamu, alikuwa anamaanisha baraka. Alikuwa anamaanisha prosperity. Alikuwa anamaanisha kusogea. Kwa hiyo aliwaita kutokana na sifa zote alizoweka ndani ya jina linaitwa nini? Adamu. Jina Eva tutaona baadaye. Aliyelitoa jina Eva ni huyu Adamu, akasema kuanzia sasa hautaitwa Adamu, utaanza kuitwa Eva. Naomba mrudi kaa. Kwa hiyo wakati Mungu anawapa majina mwanaume na mwanamke, jina Adamu maana yake aliyebarikiwa. Jina Adamu maana yake ongezeko. Mungu akawabariki. Mungu akasema nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nini? Dunia. Kwa hiyo Adam maana yake ongezeko, Adam maana yake kutawala, Adam maana yake kufanikiwa, Adam maana yake kumiliki. Na ndio maana Mungu akiwa akiwaona haoni jina lingine, anaona baraka juu yao, anaona kufanikiwa juu yao, anaona kusogea juu yao. Jina lako limebeba nini? Mwanangu, jina lako nani vipi? Priscilla maana yake nini? Unajua limebeba nini? Wakati baba anakupa, baba alikuwa anamaanisha nini kuita Priscilla? Eh? Monica, nisikia mchawi, mshauri. Monica anasema jina lake limebeba ni mshauri. Means kuna roho ndani ya jina lako ambalo linatembea na wewe. Na ndio maana Adamu hata walipofukuzwa kwenye bustani ya Eden bado waliweza kusogea. Kwa sababu jina lao lilikuwa limebeba nini? Baraka. The same wewe ukiitwa Beatrice. Nani aliyetoa jina Beatrice? Alikuwa na maana gani? Je, sifa za Beatrice zinaendana na wewe? Lydia linaendana na wewe? Nyuma ya Lydia kulikuwa kuna kitu gani? Kwa sababu usipoweza kujua utambulisho wa jina lako rohoni, kuna point unamisi rohoni.
Baraka za Adamu hakuzitafuta, baraka zilikuwa katika jina lake. Lakini kuna kitu nataka ukione hapo hapo. Turudi mlango wa 3, walipoanza kuzaa, Mungu alipowafukuza, nadhani mlango wa 4. Mlango wa 4 anasema hivi, mstari wa kwanza, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Sikiliza, baadaye Adamu anaanza kupata watoto, lakini Adamu hakupata watoto katika bustani ya Eden. Adamu alipata watoto nje ya bustani ya Eden. Halo? Halo? Tuko pamoja? Sikiliza, alipopewa jina kuna kitu Adamu alimiss. Kwa nini Adamu hakupata watoto akiwa Eden? Ndio maana watu wanasemaga, oh, sisi ni uzao, sisi ni matokeo ya dhambi. Sikiliza, tendo la ndoa Mungu alilibariki kuanzia wakiwa ndani ya Eden. Mungu hakulibariki tendo la ndoa nje ya Eden. Tusingekuwa tunafungishwa ndoa takatifu. Kwa hiyo issue ya kupata watoto halikuwa issue ya Mungu, ilikuwa ni issue ya Adamu. Kuna kitu Adamu hakukifanya walipokuwa Eden, alikuja kukifanya walipokuwa nje ya Eden. Sio kulala na mke wake. Walikuwa wanalala kabla hawajaondolewa Eden. Sweet interpretation nani alileta? Eti watu wanasemaga tendo la ndoa ndo lile tunda. No. Sio kweli. Hayo ni mafundisho potofu. Mungu aliwabariki anaposema mkazae mkaongezeke, wanazaaje sasa? Watoto wanatokeaje? Mungu anatengenezaga system ambayo yenyewe system ina uwezo wa kujiendesha. Kwa hiyo wazo la kusema sisi ni matokeo ya dhambi ni uongo. Sisi ni matokeo ya baraka ya ndoa. Sisi ni matokeo ya baraka nini? Ya ndoa. Kuna point Adamu alimiss. Ndio maana Eva alishindwa kupata ujauzito wakiwa Eden, akaja kupata ujauzito wakiwa nje ya garden, na hiyo ilitokana na jina. Nifungulie mimi Mwanzo 3. Ona kitu ambacho anakifanya Adamu. Mwanzo 3 mstari wa 20. Kabla ya 4, Mwanzo 3:20.
Mwanzo 3:20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Sikiliza, Adam akajua kwenye majina kuna nguvu, kwenye majina kuna ongezeko, kwenye majina kuna kuchanua. Pia ili mke wangu aweze kupata watoto, ninatakiwa nimname jina lingine litakaloleta uzao. Akasema kuanzia sasa, mbali na kwamba una jina la Adam, ninakuongezea jina lingine linaloitwa Eva ama Hawa, maana wewe utakuwa mama wa watoto wengi. Halo? Alipomtajia hivyo jina, akampa jina lililobeba uzao. Kwenye mlango wa 4 tunaona Eva ameshika mimba. Sio kama naeleweka. Haikuwa swala la nguvu za kiume kwa Adam kulala na Eva. Lilitakiwa kuwa na neno liweze kufungua tumbo la Eva aweze kupata watoto. Kwa hiyo kwa muda wote Mungu amemuonyeshea Adam kwamba kwenye majina kuna nguvu unayotembea nayo. The same unaweza ukamuita mtu jina akapata mtoto. Unaweza ukamuita huyu mtu, huyu mwanamke ukamuita Eva na ukalimaanisha Eva lina maana gani? Eva ni mama. Si ndio anavyosema? Emrudia tena kusema. Anasema
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
sikiliza, utaitwa Eva kwa sababu utaanza kuzaa viumbe vilivyo hai. Kwa hiyo jina Eva ni jina linalofungua uzao. Utaanza kupata watoto. Lakini ukiendelea kuitwa Adam, utabarikiwa mwilini. Utakuwa na mashamba, utakuwa na utajiri, utakuwa na mali, utakuwa na kila kitu, lakini watoto hauwezi kupata kwa sababu jina Adam halijaweza kuleta breakthrough katika uzao. I change your name from today. Aliyeitwa tasa akaitwe mama kuanzia sasa. Aliyeitwa kizee akawe kijana. Aliyeitwa hana heshima, ninakubadilishia hilo jina. Kuanzia leo ninakupa jina jipya. Kuanzia leo ninakupa jina jipya. Ninabadilisha jina la ukame, ninalileta jina la mafanikio kwenye maisha yako. The assignment ya leo ambayo tunayo ni kubadilisha majina yetu. Kuyabadilisha majina yetu. Waliotuita wagonjwa tunayabadilisha hayo majina. Tunasema sisi tutakuwa wenye afya.
Kama Adamu anaweza akabadilisha jina la mkewe na matokeo yakatokea, hey, Pastor Godfrey ana uwezo wa kubadilisha jina lako siku ya leo. Nina uwezo wa kubadilisha jina linaloitwa umasikini kuweka jina la utajiri. Ninaweza kubadilisha jina la magonjwa na kuweka jina lenye afya njema. Nina uwezo wa kubadilisha jina lolote ulilopewa kwenu na kukupa jina lenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Usicheze na majina. Kuna muda nadhani kwenye kitabu cha Hesabu, sikumbuki mlango wa ngapi, lakini kuna muda Musa akawatuma wale wapelelezi, ndivyo Biblia inasema, waende kuipeleleza katika nchi ya Kanani. Akachagua vijana 12. Katika kuwachagua vijana 12, akamuita kijana mmoja alikuwa anaitwa Hoshea. Sema Hoshea. Akamuita sirini. Akamwambia, sikiliza, najua mnaenda vijana 12, lakini kuna kitu nataka nikibadilishe kwako. Kuanzia leo unapoenda kwenye hii mission, wewe hautaitwa Hoshea, utaitwa Joshua. Ninalibadilisha jina lako kwa sababu kuna assignment unaenda kufanya. Ukienda na jina hili na wewe utarudi na ripoti ambayo mimi sitaki. Ninakupa jina, maana yake God is a salvation. Mungu ni mkombozi. Ninaliweka jina la salvation ndani yako. Unapoenda macho yako yatakuwa yanaona kama Mungu anavyoona. Unapoenda masikio yako yatafunguliwa kama Mungu anavyosikia. Unapoenda utaona tofauti na wengine wanavyosikia. Unapoenda utaconquer eneo. Unapoenda nabadilisha jina lako. Hautaitwa Hoshea, utaitwa Joshua, kwa sababu wewe jina lako limebeba God is my salvation.
Hesabu 13:16. Hayo ndio majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Joshua.
Hey, kwa sababu ya ukuu. Na ndio maana Biblia inasema waliporudi Joshua akasema hivi, ni kweli tulionekana wadogo, lakini yale mapanzi ni chakula chetu. Akawaambia msiogope, kwa sababu Bwana ametupa nchi ya Wakanani. Anapata wapi hiyo revelation? Through the name of Joshua. Ninalibadilisha jina lako, mtazamo wako kuanzia leo ukabadilike, masikio yako kuanzia leo yakabadilike, jina lako likabebe utukufu, jina lako likabebe ukombozi, jina lako likabebe ushindi, jina lako likabebe ujasiri, jina lako likabebe maana kuliko wengine.
Amen. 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 Amen.
Hey! I change your name. I change your name. Spiritually, I change your name. Not physically. Spiritually, I change your name. I change your name. Hey. Kuna mtoto anaitwa Benoni. Sema Benoni. Not Benaya, Benoni. Wakati Raheli anajifungua mtoto wake wa pili, Biblia inasema alimzaa katika uchungu wa kafa. Alipomzaa, nadhani kwenye Mwanzo, alipomzaa Benoni, yule mtoto alipomzaa, mama kwa sababu ya uchungu akamuita jina gani? Benoni. Mtoto akaitwa Benoni. Baba akasikia, baba yake anaitwa Yakobo, mama yake anaitwa Raheli. Raheli alikuwa na watoto wawili, Yusufu na Benjamin. Lakini jina la asili la Benjamin sio Benjamin. Jina la asili,
Mwanzo 35:18. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baadaye alimwita Benjamin.
Sikiliza, nenda Google neno Benoni. Benoni maana yake uchungu. Uchungu, shida. Yaani mama alitoa jina kutokana na mazingira. Alimpata kwa shida sana wakati anajifungua, akamtunga jina uchungu. Ni kama kuna wamama wakizaa watoto wanaita cha usiku kwa sababu wamemzaliwa lini? Usiku. Kama baba alikuwa anampiga makofi anamuita kofi. Yaani mama anatoa jina kutokana na nini? Na mazingira. Sikiliza. Yakobo alipojua nini maana ya Benoni, Biblia inasema akalibadilisha pale pale. Akasema mwanangu hataitwa Benoni, kwa sababu kama nitamname Benoni, uchungu hautaondoka kwenye maisha yake, shida hazitaondoka kwenye maisha yake. Akasimama kama kuhani, akasema kuanzia leo, ingawa mama yake amempa jina la Benoni, lakini ninasimama kwa sababu mimi ni kuhani wa Mungu aliye hai.
Kuhani wa Mungu wa Isaka baba yangu na Ibrahimu baba yangu, ninalibadilisha jina la mtoto wangu. Hatoitwa Benoni, hatoitwa Uchungu, ataitwa Benjamini. I change your name. Ninasimama katika sehemu iliyobomoka, ninalibadilisha jina lako katika ulimwengu wa roho. Wewe hautaitwa fedheha, wewe hautaitwa tasa, wewe hautaitwa mgumba, wewe hautaitwa uchungu, wewe hautaitwa dharau. Ninalibadilisha jina katika ulimwengu wa roho. Unapewa jina jipya kuanzia sasa. Agano katika jina. Haujui nguvu ya jina. Sikiza, unapompa mtu jina, hilo jina linakuwa registered kwenye ulimwengu wa roho. Sio kama tunajua. Jina lolote unalompa mtu linakuwa registered. Nadhani kwenye kitabu cha Luka, wale wanafunzi wanarudi wametoa mapepo, wanasema hivi, msifurahi kwa vile mapepo yanavyowatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. So kila mtu jina lake kuna sehemu. Sikiza, hawa wameandikwa kwa sababu walikuwa na ushirika na Yesu. Ndio maana majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni. Wewe jina lako limeandikwa kwenye madhabahu gani? Means kila jina lina madhabahu ambayo limeandika. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sijui Torati ngapi, lakini Biblia inasema hivi, Mungu akawaonya wana wa Israeli akisema hivi, msiende kuabudu miungu mingine. Siku mtakayoabudu, Kumbukumbu la Torati 20:29 au 29:20, nitafutie. Anasema siku mtakayoenda kuabudu miungu mingine, majina yenu nitayafuta kwenye kitabu changu. Imagine. Mungu anasema majina yenu kuna kitabu nimekiandika, lakini the moment mnaanza kuabudu miungu mingine, ninayaondoa. Ninayaondoa kwenye kitabu changu. Means kila jina kuna registration sehemu lipo. Kuna watu mpo hapa sasa hivi reality, lakini majina yenu yapo kwenye kumbukumbu za miungu ya kwenu. Na kwa sababu liko pale wanakushikilia, huwezi kutoka. Kupitia nini? Kupitia jina. Yesu anawaambia msifurahi kwa sababu wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu kuna sehemu ya mamlaka, majina yenu yamekaa pale. Kuna sehemu majina yenu wakiyaona wanaogopa. Kuna majina kuna watoto wasikia, wasema sikio, walimuona mtume anatoa mapepo, anaponya watu, na wao wakakopi, wakasema kwa jina la Paulo toka, kwa jina la Yesu toka. Pepo akamjibu akamwambia hivi, Paulo tunamjua alipokuwa registered, na Yesu tunamjua alipokuwa registered, lakini ninyi majina yenu mbona tukiangalia kwenye kitabu cha Mungu hatuyaoni? Nyinyi tunayaona mpo kwenye mizimu ya kwenu babu yenu. Ingawa baba yenu ni kuhani, lakini majina yenu hayako registered mbinguni. Majina yenu yako registered sehemu nyingine ambayo haina mamlaka kututoa sisi. Kuna watu wanaitwa Wakristo, lakini still majina yao hayapo katika kitabu cha Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna aina ya mamlaka hauna. Kuna aina ya nguvu hauna. Kwa sababu wapi registration yako ipo? Wapi umeandikwa? Ndio maana nasema kuwa makini na mtu anayekupa neno, jina. Mtu yeyote anayekupa jina, hilo jina amesha register sehemu. Nikikija hapa na kadi ya gari nikakupa kadi ya gari, mimi nilifanya registration, ndio jina langu lipo kule. Utaendesha gari, lakini hilo gari linawezekana nimeregister South Africa, nimeregister Uingereza, lakini unalitembelea Tanzania. Unawezekana ukawa hapa unasali, lakini jina lako kuna sehemu limekuwa registered. Yeyote anayeleta jina kwako kuna sehemu amesha register. Unalipokea tu, unaitwa Maimuna. Yes, unaitwa Maimuna. Do you know the registration where it belongs? Kuna mtu anaitwa Maria Msilo. Unajua? Ndio maana tunamuitaga Fire Fire. Kuna mtu anaitwa Dennis Kimario. Do you know Dennis limetokea wapi? Kwa sababu otherwise kuna nguvu unayotakiwa kutembea nayo, hautaweza kutembea nayo. Sio kwa sababu humpendi Yesu. Registration ya jina lako kuna sehemu ipo. Mungu mwenyewe anasema hivi, mkianza kwa umepata?
Yes.
Kumbukumbu la Torati 29:20. Bwana hatamsamehe mtu huyo, lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule, na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu.
Sikiza, Bwana atalifuta. Ukianza tu kuabudu miungu mingine, Biblia inasema Bwana anafanya nini? Analifuta. Tuko hapa Christmas, tuko kwetu, lakini mwaka mzima tuko kwa Mungu. I'm telling you, Mungu hakutambui wewe. Jina lako aliko hapa. Wengine tunasema hatuendi, lakini tunatuma hela waweze kuendelea na hiyo shughuli ya miungu. Ndugu yangu, unaweka registration yako, jina lako sehemu. Kuna watu tunaenda tunafanya na ibada za kuombea marehemu zile za kimizimu. Ndugu yangu, unaweka jina lako kwenye registration ya miungu ya kwenu. Be careful na jina lako. Mungu anasema nitalifuta jina lako. Ni kwa sababu unaabudu miungu mingine, nalifuta jina lako, naliondoa jina lako. Na ndio maana kuna wengine walienda walisema kwa jina la Yesu vitu havitokei. Nataka hiki vitu havitokei. Ni kwa sababu mamlaka ya jina lako halipo kwenye ulimwengu wa roho. Upo hapa unajiita Mkristo, lakini kwenye Wakristo wenyewe registration yako inagoma. Kuna majina ukiingiza sema taken, not available. The number you are calling is not available. The name you are typing is not registered. Why? Kwa sababu ya madhabahu. Baba yeyote ambaye ananisikia, ambaye leo moyo wake ameufungua, ninalichomoa jina lake. Kama Mungu uliweza kufuta majina yao kwenye kitabu chako kwa mamlaka ulionipa kwa damu ya Yesu Kristo, kila mtoto anayenisikia, aidha yuko hapa ama yuko online ananitazama, ninalifuta jina lake kuanzia sasa. Ninalifuta jina lake kwenye hiyo madhabahu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninalichomoa jina lake, ninalitoa jina lake. Damu ya Yesu Kristo ikarehemu hilo jina. Damu ya Yesu Kristo ikalitoa hilo jina kwenye kila madhabahu ambayo imekuwa registered. Ninalifuta. Ninalifuta jina lako. Madhabahu sikia ya miungu. Madhabahu sikia ya mizimu. Yeyote ambaye jina lake limekuwa registered, either ni babu alitumika kuliandika, either ni bibi alitumika kuliandika, either ni mama alitumika kuliandika, either ni mjomba alitumika kuliandika, ninalifuta kwenye kumbukumbu ya vitabu vyenu. Jina lililobeba mikosi, jina lililobeba stagnation, jina lililobeba dharau, ninalifuta kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninalichomoa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaliweka huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu limekuwa registered kwako. Katika vita inayoendelea ni vita ya majina kwenye ulimwengu wa roho. Hebu fungua na kitabu cha Luka mlango wa kwanza. Vita ya majina. Luka mlango wa kwanza mstari wa kwanza au mstari wa 13 hadi 17. Nisomee.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Sikiliza. Mungu anamtokea kuhani Zakaria. Anampa maelekezo. Anasema mke wako amekuwa tasa kwa miaka mingi, ninalifungua tumbo lake, lakini sharti la kwanza, mtoto wako asitwe jina lingine. Mtoto wako aitwe Yohana. Huyu ni Mungu analazimisha baba ampe mtoto jina aitwe Yohana, asitwe jina lingine. Anasema ninakupa mtoto mwanaume, lakini sharti sio mtoto alale chini. Sharti mtoto lazima aitwe nani? Yohana. Wakati unapewa hilo jina, mama yako spirit gani ilikuwa inamsukuma nyuma? Baba yako spirit gani ilikuwa inamsukuma nyuma?
Wanaposema upewe jina la shangazi, kuna spiriti gani ya shangazi kwenye hilo jina? Wangapi tuna majina ya shangazi hapa? Hebu nyosha mkono. Amnyoshi? Tumenyosha. Hadi Agnes. La bibi. La Agnes. Leo tutabadilisha. Na wangapi wana majina ya babu? Majina ya bibi? Majina ya shangazi au watale, wajomba? Haya, majina ya mama. Mama mkwe. Watu waliowapa watoto wao majina mama mkwe. Sikiliza, Mungu Roho, malaika anamtokea nani? Zakaria. Anasema hivi, mtoto utakayempa jina asiitwe jina unalotaka wewe. Tuna majina yetu yametoka kwenye registration ya madhabahu yetu. Aitwe Yohana. Nifuatilie kwa makini. Usimuite jina unalolitaka wewe. Kuna jina tumesha re-register kwenye madhabahu zetu. Aitwe nani? Yohana. Aliyeleta jina kwako alitokea kwenye madhabahu gani? Aliyekupa jina alikuwa upande gani? Wa nuru, wa giza? Kwa sababu jina lolote analoliachilia kwako haliachilii jina, anaachilia roho ndani yako. Mnakumbuka tulisema jina ni mlango, unapitisha roho. Tuangalie, twende nisomee wa 14 mstari.
Mstari wa 14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Sikiliza, mtoto, jina la Yohana linaanza kuelezewa. Kitu cha kwanza, jina la Yohana limebeba nini? Furaha. Jina, kitu cha pili, limebeba shangwe. Manake huyu mtoto ataleta furaha, ingawa wazazi wao wamekaa miaka mingi bila mtoto, lakini atakapozaliwa Yohana, furaha itaingia ndani ya nini? Ya familia. Kuna watoto wakizaliwa tu baba hajawahi kumpiga mama ngumi. Mtoto anapozaliwa ngumi zinaanza humo ndani. Kumbe alipozaliwa jina lilopewa wao wanamaanisha punching bag. Kuna watoto wakizaliwaga wanakujaga na breakthrough ya uchumi, na kuna watoto wakizaliwaga wanakujaga na ukame kwenye familia. Kama kwa ufahamu huu tunaoenda nao, ndugu yangu, sio dhambi kubadilisha jina. Njoo tumpe mtoto jina ambalo litaleta breakthrough kwenye maisha yako. Tuendelee, anasema hivi, huyu mtoto atakuwa ana ushawishi wa watu wengi kumfuata. Mnakumbuka mbele anasema hivi, na nchi zote za kando kando ya Yordani zikamfuata Yohana kuja kubatizwa. Sikiliza, Yohana alikuwa na influence kwenye jina lake Yohana. Na ndio maana watu hawakutaka kubatizwa na mtu mwingine. Imagine jina la Yohana mpaka limemvutia Yesu, akabatizwa na Yohana na sio mtu mwingine. Ni kwa sababu gani? Jina la Yohana limebeba influence, kuvuta watu. Mungu ulimwengu wa roho uko very strategically kwenye majina bila sisi kujua. Wakiachilia jina wanaweza wakajua kabisa, wakuletea mikosi kupitia jina, waondoe watu kupitia jina. Leo unapolipokea jina, hilo jina lina nini nyuma yake? Tuendelee sifa ya Yohana.
Mstari wa 15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Sikiliza sifa ya tatu, ya nne. Sifa ya nne ya jina limebeba nini? Ukuu, nguvu. Na ndio maana yeyote alishindana na Yohana alienda nje. Aliyeweza kumtoa ni Yesu peke yake, kwa sababu muda wa Yesu ulifika, Yohana anataka kuondoka. Lakini Yesu angekuwa kwenye ligi na Yohana, kivumbi kingekuwepo. Uje unaweza ukacreate jina wewe ambalo halijawahi kuwepo duniani, alafu ukawa una maana ya kile unachotaka kitokee kwa mtoto wako. Sio kama naeleweka. Sikiza, kurithi majina sio fashion. Wala kurithi majina kwenye Biblia sio fashion. Kwa sababu kuna mtu aliitwa Yuda na unataka mtoto aitwe Yuda. Kuna mtu aliitwa Yohana na sikiliza, jina limebeba maana. Unaweza ukachukua jina lako herufi ya 6 na mke wako herufi ya 10, mkamuita jina la mtoto wenu au. Yaani jina lako ni Amina na jina la mume wako ni Ubeti. Kwa hiyo umechukua A na Na yu, lakini ukasema jina hili ukaanza kuandika sifa. Au atakuwa mtu mkuu maana yake, au hatosoma Tanzania, au hataoa Mtanzania, ataoa mtu mwenye rangi nyeupe, au atakuwa ana influence kwa maraisi, au atakuwa tajiri. Ukazitaja sifa kutokana na jina unalompa mtoto wako uliotengeneza wewe, na hilo jina likawa sawa sawa na ulivyoliandika. Ukija kwenye maombi unakuja na zile sifa, unasema au atakuwa mkubwa, au atakuwa mtu wa mataifa, au atakuwa na influence, au ataenda Ulaya, au atakuwa na fedha, au atakuwa na PhD. Unapotaja zile sifa unaachilia roho ndani ya mtoto wako. Umepewa jina la bibi yako inaitwa Kiriku Wachaga. Kiriku. Yaani kuna watu okay, na kusimamisha mtu mmoja nikwambie, uniambie maana jina lako. Msiniangalie chini. Niangalie usoni. Sababu nakuchagua. Nini nasimama? Jina nini maana yake nini?
The way ambayo mimi interpret jina langu is that
Sio wewe. Aliyekupa alikuwa anamaanisha nini?
kwa ukweli sijui.
Kakaangu. Jina nani?
Julius.
Julius. Nini Julius nyuma yake ilipo? Hata hajui. Hata wewe Beatrice. Wewe unajua? Ehe. So, Beatrice usitupange. Beatrice mjanja mjanja. Beatrice na sasa umetengeneza papa. Uliambiwa manake?
Okay. Mamangu hakutegemea kunipata. Nilipishana na kakaangu ambaye tulifuatana kama zaidi ya miaka 8. Kwa alikuwa anahisi kwamba ameshamaliza uzazi. Lakini baada ya miaka 8 akashangaa nimeingia. Kwa hiyo akaniita Beatrice, maana yake bring of joy.
Bring of joy. Angalau katika watu watatu tuliowauliza mmoja ana nini? Basi huku siendelee, siwaulizi, mniangalie tu. Lydia manake nini? Au uliambiwa? Au ulijitafutia na maana?
Yaani mimi nafurahi sana hili somo la leo. Mimi nilizaliwa wakati babangu na mamangu wametengana. Mamangu akaniita jina aliponizaa kule, akaniita Furaha, yani happiness. Lakini alivyopeleka taarifa kwa baba, nikaitwa Lydia, jina la bibi mzaa baba. Lakini huwa nahangaika sana kwamba mimi lile jina nililopewa na mamangu Furaha. Yaani hapo nina shida leo.
Kwa hiyo Lydia ni jina la bibi mzaa baba. Wakati bibi anatoa alikuwa na maana gani? Sikiza, jina Yohana, tunaona jina lenye maana limebeba nini? Wewe jina lako unaitwa Jube au Bennett. Swala, sikiza, tusifurahie majina ya Kiingereza. Unawezekana ukaitwa jina la kwenu la Kigogo, lakini likawa na maana nzuri kuliko jina la Kiingereza ambalo umepewa. Kuna mtu kacheka mpaka imetoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema hivi, hatokunywa divai wala kileo. Katika jina kuna nguvu ya mtu kukataa nini? Kile. Kumbe kuna tabia zinaweza zikaachiliwa kupitia nini? Jina. Yaani Yohana hakukatazwa kunywa na wazazi wake. Yohana kwa sababu ya jina akiona pombe appetite inafanya nini? Inakata. The same kuna watu wanaitwa Tarimo. Ninawatania Wachaga sababu ni wajomba zangu. Mama yangu mimi ni Mchaga na nina mjomba wangu mkubwa anaitwa nani? Tarimo. Kwa hiyo hunifungi popote. Namtania mjomba wangu na hawezi kunifunga. Jina Tarimo. Sikiza, jina la Yohana linakataza nini? Pombe. Hatokunywa kilevi cha aina yoyote. Na ndio maana kwenye historia ya Yohana humkuti sehemu anakunywa nini? Pombe. Kwa sababu gani? Jina lina roho inayokataza nini? Pombe. Na kuna watu mpo hapa mnajaribu kuacha pombe. Swala sio wewe. Sikiza, mbali na hiyo, inawezekana unajaribu kuacha usiwe na michepuko. Yaani unapoacha leo siku tatu nyingi, usishindane na huyo baba. Unaweza kumlaumu bure. Swala sio yeye. Hey.
Jina la babu yake ambalo amepewa lina attract kuwa na wake wengi, kwa sababu baba yake alisema huyu atakuwa chief wa boma, atakuwa na watoto wengi, atakuwa na wake wengi. Hiyo maana kwenye hilo jina linaanza kuvuta wanawake bila yeye kupenda. Hamjawahi kuwaga na marafiki wana weird tabia mpaka unamwombea mpaka mwenyewe anakuambia hata mimi natamani kuacha, nisaidie. Mtu anakuja anaomba, nisaidie baba. In the mighty name of Jesus. Kila jina lililobeba tabia mbaya, kila jina lililobeba sifa mbaya, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunayabadilisha hayo majina kwenye ulimwengu wa roho. Tunaondoa maagano yaliyokaa kwenye majina yetu. Aidha ni jina langu ama la baba yangu ninalotumia. Jina lenye tabia za kilevi, jina lenye tabia za wizi, jina lenye tabia za uzinzi, jina lenye tabia chafu, addiction za ajabu ajabu. Leo tunalifuta hilo jina kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Damu ya mwanakondoo iende kwenye hayo majina. Majina yetu yakakombolewe kuanzia leo. Majina yetu yakafutwe kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuendelee sifa nyingine.
Mstari wa 16.
Kwani tumemaliza hapo?
Sema
Naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni.
Mtakatifu
Sikiliza, mwisho ana reveal katika hilo jina kuna spirit nyuma yake. Hello? Kwa hiyo tunakubaliana majina yote yana nini? Yana nini? Yana roho, si ndio? Kwa hiyo jina lako Julius, nyuma yake kuna roho inayofuatilia jina gani? Julius. Nina, jina lako Nina, nyuma yake kuna spirit ambalo imekuwa design kwenye hilo jina. So mkitoka leo katafuteni maana halisi. Na kama sio maana nzuri, kuanzia leo una mamlaka ya kulifuta. Weka maana unayoitaka wewe. Sio kama naeleweka. Ukijua maana ya jina lako ambayo sio nzuri, anza kuandika maana unayoitaka wewe. Andika, mimi kuanzia leo jina langu ni hili, lakini hizi ndizo zitakuwa sifa zangu na sio sifa ambazo wamezitaka wao. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari wa 16.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
17.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Sikiliza, hili jina Biblia inasema hivi, ataenda kwa roho ya Eliya. Means jina kwa sababu ya spirit iliyokuwepo ndani yake ina uwezo wa kuvuta roho zingine. Haujawahi kuonaga mtu ana tabia hii alafu ghafla kuna develop tabia zingine? Roho ambayo iko ndani ya Yohana ilikuwa na uwezo wa kuita roho ya Eliya. Means jina lolote lina uwezo wa kukaribisha roho zinazofanana na yeye ziweze kutembea naye. Ngoja nikwambie, mtu akiwa mlevi, tabia nyingine gani anakuwaga nayo? Mtu akiwa muongo, umbea na tapeli, mchonganishi. Mbona huyu mtu ana hizi tabia? Kwa sababu wakati jina limeleta roho moja, roho shirikishi zikaanza kutembea naye. Kwa hiyo unashangaa huyu mtu ukimfanyia deliverance ya kitu kimoja, kuna vitu vingine unatakiwa umfanyie nini? Deliverance aweze kufunguliwa. Mchoyo, mbinafsi, mlafi. Kumbe tunaelewana eh? Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Eti yeye amesema yuko kwenye furaha. Means kila spirit ina wa marafiki zake wanaweza kuvutwa na roho ambayo iko ndani yako kupitia jina ambalo unalo. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Na kuna majina ambayo yana roho mpaka zinawatengenezea baadhi ya watu waweze kuambatana nao. Mlevi atembee na mchungaji hata siku moja. Hata hawanaga urafiki. Automatically, sikia ngombe, mvuta bangi akienda sehemu yoyote atajua bangi inauzwa wapi. Mlevi akienda mji wowote anapata marafiki walevi ambao wewe umekaa pale miaka na miaka hujapata. Nini kinachovuta? Spirit inavuta. Inawapa taarifa, jamani mwenzetu amefanya nini? Amefika, twendeni tukamkaribishe, tumuonyeshe vilabu vilipo. Na mtu yoyote wa Mungu akienda sehemu, hata kama kuna kanisa, kuna madhabahu itaenda. Ataitafuta tu ataipata. Wewe ambaye hauna kanisa huwezi kujua kama kuna sehemu kuna madhabahu watu wanasali. Kwa sababu spirit yako itakuelekeza sehemu ambapo unatakiwa kwenda. Hello? Tusogee tena mbele kidogo. Mkichoka semeni baba tumechoka. Nisomee Luka 1:59. Kuna kitu kikatokea alipozaliwa Yohana. Angalia ubishi ulioanza kutokea.
59 mstari. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana.
Sikiliza, alipozaliwa Yohana, ukumbuke Zakaria alikuwa yuko bubu, si ndio? Ukisoma Biblia mstari wa 17, 18, 19, Zakaria hakusadiki maneno ya malaika, akapigwa ububu, ingawa Elizabeth hakuwepo. Kwa hiyo Zakaria anarudi nyumbani, kinywa akifanya nini? Akiongei. Kwa hiyo mama anajifungua mtoto, Hajasikia kitu ambacho baba ameambiwa na Mungu. Watu ndugu wakaja. Emrudia tena.
Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye.
Sikiliza, sio akataka, wakataka. Kina shangazi wanasema usitanie wewe. Wajomba wamekuja na majina yao. Huyu ataitwa Asteria huyu. Kwa nini? Kwa sababu bibi yake alikuwa anaitwa nani? Asteria. Kumbe Asteria ndani ya hilo jina. Hey. Sikiza, mtoto kabeba mama, ndugu wanasema wakamtahiri, wakampa jina. Alafu wanampa jina nani? Jina la baba yake. Ndani ya jina la baba yake kuna stagnation. Sikiza, ndani ya jina la Zakaria, Zakaria ukisoma historia yao walikuwa wanaishi katika maisha duni sana, ingawa ni kuhani. Ndani ya jina Zakaria kuna utasa. Ndani ya jina Zakaria hakuna breakthrough. Wanampa jina ambalo linaharibu mpango mzima. Sikiza, kama jina lisingekuwa na maana, mama angekubali jina nani? Zakaria. Lakini kulitokea ugomvi. Ugomvi mpaka baba apelekewe kibao aandike jina analolitaka. Mama roho ikamshukia. Akasema hivi, ingawa mume wako hajakuambia kitu, lakini roho azungumze ndani yako, utamke hili jina. Usifuate mkumbo watu wanataka jina gani, kwa sababu ni maisha ya mtoto wako, sio maisha ya babu yake. Ni maisha ya mtoto wako, sio majina, sio maisha ya shangazi yako. Ni maisha ya mtoto wako, sio maisha ya mjomba wako. Mama akaweka ngumu, akasema mtoto wangu ataitwa jina Yohana. Majina yenu Zakaria nendeni nayo nyumbani kwenu, lakini mtoto wangu ataitwa jina Yohana. Sio swala la kuwapendezesha ndugu, ni swala la roho iliyopo nyuma ya jina la mtoto wangu. Kuanzia leo ninaweka ujasiri juu ya wamama humu ndani. Hakuna mtu atakayekuamulia jina la mtoto wako. Ukawe mkali kwa sababu unajua maana gani jina limebeba. Asije mama mkwe akakuletea jina lake, ukampe mtoto jina ambalo Mungu analiweka ndani yako. Ninaachilia Roho Mtakatifu juu ya wamama wote katika hili kanisa. Kila mama anayenisikia, kila mama anayenisikia, roho iliyokuwepo juu ya Elizabeth ikawe juu ya uzao wako, ikawe juu ya kinywa chako, kikawe na mamlaka juu ya watoto wako. Ukawape watoto wako majina ambayo yana destiny kwenye maisha yao. Kila Jina ambalo litakuwa na giza ukalikatae kwenye ulimwengu wa roho. Kila jina ambalo lina utasa ukalikatae kwenye ulimwengu wa roho. Watoto wako wape majina ambayo watavuta watu wengi, watavuta mataifa.
Ponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu.
Rafa, Mungu mponyaji wangu. Hey!
Umenipigania na kuita Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu.
Baba, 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 tunahitaji majina mapya. Tunahitaji majina mapya yakazaliwe ndani yetu. Kila jina ambalo limebeba mauti, wewe mauti unanisikia? In the mighty name of Jesus, Holy Spirit, this is your time to change their names. Wewe shangazi uliyekaa nyuma hilo jina, wewe babu uliyekaa nyuma hilo jina, enyi mizimu mliokaa nyuma ya majina ya watoto ambao wako mahali hapa, pasopate pati patuya ketaramandile badibadia badisa ibakubadia naya mandaya basheta. Kila mauti iliyojificha nyuma ya jina la mtoto yoyote ambaye yuko mahali hapa, mauti achia, mauti achia kwenye hilo jina, mauti achia kwenye hilo jina. Wewe ambaye umeweka hawa watoto jina limebeba asiweze kupata anachokitafuta, na akikipata kipotee kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya jina lake. Come out in the mighty name of Jesus. You spirit, wewe ambaye umeachia magonjwa kwenye majina ya hawa watoto wa hii familia, wewe ambaye umeachia giza kwenye majina yao, wewe ambaye umeachia wasikae kuolewa kwa sababu ya aina ya majina, sivyo ambavyo Mungu anataka, sivyo ambavyo Mungu anataka, sivyo ambavyo Mungu anataka. Kwa sababu ya majina, come out in the mighty name of Jesus. Umewapa majina katika nafasi ambazo umekalia wewe, sio nafasi ambaye Mungu anayemtaka. Mliachilia majina wakiwa watoto wasiwe na hatima ya kuyabadilisha. Achia. Ninawatoa kwenye hiyo madhabahu, ninawachomoa kwenye hiyo madhabahu iliyokalia majina yao, iliyokalia na kushikilia majina yao. Hatima ya kwao wataamua wao, sio ninyi kuamulia hatima, sio ninyi kuamulia hatima. Mliwaona watakuwa na furaha, mkashia jina likafunguliwa milango, wasiwe na hatima kwenye maisha yao. Waishi kwa uchungu kama Benoni, waishi kwa mateso kama Benoni, waishi kwa kujuta kama Benoni. Waone wenzao wakiwa na furaha, lakini wao wasipate furaha. Ni kwa sababu mliachilia majina yenye roho. Roho yoyote nyuma ya jina, roho yoyote nyuma ya jina, roho yoyote nyuma ya jina, ninaita hiyo roho, ninaita hiyo roho. Roho ya utasa, roho ya ukame, roho ya magonjwa, roho ya shida, roho ya dhiki, roho ya umaskini, roho This atmosphere. In this atmosphere. Achia, achia, achia. Achia. Kila agano nyuma hilo jina. Kila agano nyuma hilo jina. Kila agano mlioliachilia. Wengine mliwabadilishia majina kwa sababu mlijua jina alilopewa lilikuwa na nuru. Mkaweka giza kwenye jina lake. Mkaachilia jina ambalo linamaanisha giza. Jina la miungu yenu ndio ambalo mliachilia. Roho Mtakatifu, ninayapitisha hayo majina kwenye moto sasa. Ninayapitisha hayo majina kwenye moto sasa. Kuanzia herufi A linaanza kuchomeka. Herufi B linachomeka. Herufi C linachomeka. Herufi D linachomeka. Herufi E linachomeka. Herufi C linachomeka. E linachomeka. F linachomeka. G linachomeka. Majina yanachomeka. Majina yanachomeka. Majina yanachomeka. Yanapita kwenye huo moto. Yanapita kwenye huo moto. Yanapita kwenye huo moto. Na yapitisha, na yapitisha. Kila roho nyuma ya hayo majina. Kila roho nyuma ya majina. Kila roho nyuma ya majina. Kila roho nyuma ya majina. Huo moto ufuatilie. Yanaungua. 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 Majina, majina, majina. Jina lililobeba miungu ya kwao, jina lililobeba dini za kwao, jina lililobeba madhabahu ya kwao, nalipitisha kwenye moto. Nalipitisha kwenye moto. Ededededededea. Leshetetetetetea. Keya mandirabadia. Nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya hayo majina. Ninaondoa vifuniko kwenye hayo majina. Ninaondoa vifuniko kwenye hayo majina. Yeyote, yeyote mwenye jina ambalo halina breakthrough kwake, nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu ukanguze moja baada ya lingine, moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Ninayachovya kwenye damu, ninayachovya kwenye damu, ninayachovya kwenye damu, ninayachovya kwenye hilo pipa la damu ya Yesu. Ninashika hiyo karatasi yenye jina lako, ninashika karatasi yenye jina lako, ninalichovya ndani ya pipa, ninalichovya ndani ya pipa la damu ya Yesu Kristo. Kila uchafu unabaki ndani ya pipa, kila giza linabaki ndani ya pipa, kila takataka inabaki ndani ya pipa, kila namna ya mateso inabaki ndani ya pipa. Damu ya Yesu Kristo inapita sasa. Damu ya Yesu Kristo inapita sasa kwenye hayo majina. Ninayatakasa, ninayatakasa kila jina, kila jina, kila jina. Ninalichovya kwenye damu, ninalichovya kwenye damu, ninalichovya kwenye damu. Hilo jina lako, hilo jina lako. Nakupa jina jipya, nakupa jina la furaha, nakupa jina la shangwe, nakupa jina la mataifa. Jina la influence ni la kwako, jina la heshima ni la kwako, jina la uzao ni la kwako, jina la kuendelea ni la kwako, jina la breakthrough ni la kwako, jina la watoto ni la kwako. Unakuwa na uzao, unakuwa na uzao, unakuwa na ongezeko, unakuwa na furaha, unakuwa na kuendelea. Pokea jina jipya, pokea jina jipya. Nalibadilisha la kale, tazama yamepita na sasa yamekuwa mapya. Ninayaandika majina yenu, ninaandika jina lako kuanzia herufi ya kwanza mpaka herufi ya mwisho. Majina yenu ninayabadilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninayachomoa Kwenye madhabahu uliyoshikilia na yachomoa, kwenye madhabahu wanaoshikilia na wanyang'anya, achia, achia, ninaiondoa kwenye miungu ya kwenu. Jina lako nalichomoa, jina lako nalichomoa, ninakupandisha, ninalipandisha, ninaliketisha jina lako naliketisha. Wafalme wanapoketi ndipo jina lako likaketishwe. Wakuu wanapoketi ndipo jina lako likaketishwe. Jina lako likavute hizo nyota, jina lako likavute mashariki, jina lako likavute magharibi, jina lako likaondoe kila kikwazo. Ninabadilisha Benoni, ninakuita Benjamin kuanzia sasa, ninakuita Benjamin kuanzia sasa. Ninaliondoa Zakaria, ninakuita Yohana. Ninaondoa kila jina la ukoo wa kwenu, ninawanyang'anya kutoka kwenye madhabahu yao. Hey, shatayaba. Hey, shatayaba. Ninawanyang'anya miungu ya kwenu, ninawanyang'anya miungu ya kwenu. Mwachie mtoto wangu, ninanyang'anya hilo jina. Akarikimiwa jina lipitalo majina yote. Katika hilo jina kila goti litapigwa. Jina lako wakuu wakalipigia magoti. Jina lako uchumi ukapiga magoti. Jina lako wakakupigia magoti. Ninaliondoa, ninaliondoa, ninaliweka sehemu ya kuheshimika, ninaliweka sehemu ya kuheshimika. Ninalitoa, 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 ninalitoa kwa jina la Yesu. Kila ulimi utakiri. Ninaweka wepesi kwenye limi zao, ndimi zao, ndimi zao, ndimi zao. Majina yao yakaanze kuleta watu, majina yao yakabadilisha situation zao, majina yao kwenye ndimi zao, wakamuone Bwana, wakaone utajiri, wakaone ongezeko kwenye mandimi zao, vinywa vyao, vinywa vyao. Etetetetete. Etetetetete. Kila goti, hatujalishi ni situation gani, ninalitamkia kwa sababu ya jina lako lililobadilishwa, wakapiga magoti, wakakupigia magoti, wakakupigia magoti. Kila situation ikapiga magoti mbele zako, ikapiga magoti mbele zako. Da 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 da. Lesho ta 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 ta. Ibako ba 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 ba. Da da dia. Vitu vya mbinguni vikakupigia magoti. Nazungumza vitu visivyoonekana. Jina lako likalete vitu ambavyo vipo kwenye hazina ya Baba. Jina lako likawe na nguvu ya kudownload kila baraka kwenye ulimwengu wa roho. Elelelele. Majina yasiyobeba baraka, majina yasiyoweza kubeba baraka, ninayaondoa sasa, ninayafuta sasa. Majina yasiyoweza kubeba baraka, majina ya kina Abraham ninayaondoa, ninayaondoa. Majina yasiyoweza kushika ile baraka, majina yaliyobeba utasa, ninayaondoa, ninayaondoa. Ninakupa jina la Ibrahim, maana yake uzao, maana yake watoto wengi, maana yake mwisho usiokuwa na mipaka. Ninakupa jina jipya lililobeba hizo baraka, lililobeba hizo baraka. Unalipokea hilo jina. Vitu vya duniani kwa sababu ya jina vikakutafute, vikakutafute. Amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Hilo jina, vitu vya mbinguni vinapiga magoti na vitu vya duniani vinapiga magoti. Nazungumzisha vitu vya duniani vikakutafute, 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 vikapiga magoti mbele yako kwa sababu ya jina lako. Vilikuwa vinakimbia, leo vikakutafute. Leso, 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 leso. Yakobo akabadilisha majina. Yakobo akabadilisha majina ya watoto wake.
Yakobo akabadilisha majina, akaondoa, na mimi nalibadilisha jina lako katika hii madhabahu. Ninabadilisha majina ya watoto. Ninasimama kulibadilisha jina lako. Ninasimama kulibadilisha jina lako kwa mamlaka ambayo ninayo, kwa nguvu ambayo ninayo, kwa nafasi ambayo ninayo. Shetetetetea. Nabadilisha jina lako. Nalibadilisha jina lako. Uchungu utaitwa furaha. Kwenye giza naweka mwanga. Kwenye utasa naweka uzao. Kwenye shida naweka breakthrough. Nalibadilisha jina lako nikiwa nimesimama kwenye hii madhabahu. Kwenye hii madhabahu linabadilika, linabadilika, linabadilika. Namnyang'anya shangazi yako hilo jina. Namnyang'anya bibi yako hilo jina. Namnyang'anya babu yako hilo jina. Namnyang'anya huyo mjomba hilo jina. Na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya. Yeah. Nimelitakasa hilo jina. Linashinda majina yote. Linapita majina yote. Mashariki sikia jina jipya. Anaitwa Penzila mpya. Anaitwa Jennifer mpya. Anaitwa Lydia mpya. Anaitwa Vivi mpya. Anaitwa Deborah mpya. Anaitwa Beatrice mpya. Nimewachomoa. Litamkia jina lako. Anza kulitamkia jina lako. Semesha maneno unayoyataka. Semesha jina lako. Maneno unayoyataka. Nimekupa hiyo mamlaka. Semesha, semesha. Semesha kile ambacho unataka kitokee kwenye jina lako, kwa sababu upo kwenye hii madhabahu. Semesha jina lako. Toa vitu vibaya, weka vitu vizuri. Semesha, semesha. Bado sijakusikia. Ukiwa unasemesha, semesha jina lako. Haijalishi limekaa miaka mingapi, una nguvu ya kusemesha. Jina lina masikio na macho, linajua. Semesha. Kataa, kataa, kataa kila walichokiandika kwenye jina lako. Ida da da da. Ida da da da. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinatokea sasa hivi. Kuna mtu anabadilishiwa nafasi. Kuna mtu anabadilishiwa nafasi kwa sababu ya kubadilishiwa jina. Kuna mtu anaondolewa kwenye madhabahu kwa sababu ya kubadilishiwa jina. Unajua hilo jina halijawahi kukupa faida. Unajua hilo jina limekuletea mikosi. Unajua vitu havisogei. Badilisha. Badilisha maana nyuma hilo jina. Badilisha maana nyuma hilo jina. Te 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 te. Te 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 te. Te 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 te. Te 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 te. Badilisha jina Agnes. Badilisha. Toa hiyo maana. Muondoe huyo bibi nyuma ya hilo jina. Unaitwa Samuel, lakini ilikuwa na maana nyingine. Muondoe huyo Samuel nyuma yako. Hiyo roho ya Samuel iondoe. Weka roho unayotaka wewe. Unaitwa Anthony, lakini walikupa Anthony wakimaanisha nini kwao? Ondoa maana nyuma ya Anthony. Weka jina jipya. Weka maana mpya. Keso, keso. Wengine majina yenu maana yake ni giza. Wengine jina yenu maana yake usione. Wengine majina yenu maana yake msisikie. Badilisha, badilisha. Topa, topa. Topa, topa. Change your name. Change the meaning of your name. Badilisha. Kinywa chako kiwe kinywa cha ndimi za moto. Kinywa chako kijae mamlaka. Unalolisema liandikwe. Kuna registration mpya inafanyika mbinguni. Furahi kwa sababu jina lako limebadilishiwa maana mbinguni. Linaandikwa kwa upya. Linaandikwa kwa upya. New registration number. New registration name. The owner is now a rich man. The Ni yeye anayemiliki, ni yeye anayeendelea, ni yeye aliyesogea. Huyo ndiye mmiliki, huyo ndiye mmiliki. Jina jipya, jina jipya. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Shangilia kwa sababu jina lako limepata usajili mpya. Hakutakuwa na kuharibika mimba katika nyumba hii. Hakutakuwa na utasa katika nyumba hii. Hakutakuwa na fukara katika nyumba hii. Hakutakuwa na wakushindwa katika nyumba hii. Hakutakuwa na kuharibu mimba katika nyumba hii. Umeandikwa alipoandikwa Yesu. Unatambulika kama anavyotambulika Yesu. Kuna mamlaka kwenye jina lako. Kuna ushindi kwenye jina lako. Kuna breakthrough kwenye jina lako. Baba, asante kwa sababu ya sehemu ya kwanza ambayo Mungu umeiachia siku ya leo. Asante kwa kutupa nguvu, uweza, mamlaka kwenye majina yetu. Baba, tuwezeshe tena kwa siku nyingine katika jina la Yesu Kristo.